La Amaya, kaunti ya Baringo hushuhudia vita vya kimbari kutokana na kukithiri kwa wizi wa mifugo kwenye eneo hilo mpakani mwa kaunti za Baringo, Samburu na Laikipia. Mbali na hayo, ukame unaoshuhudiwa huko huchangia pakubwa wanafunzi kutoenda shuleni, lakini anavyoripoti Bridget Ngana, taswira hiyo huenda ikabadilika kutokana na ujenzi wa mabweni katika shule zilizo maeneo kame.
Ni Ijumaa ya kwanza tangu shule kufunguliwa kote nchini, huku wanafunzi wengine wakiwa darasani hapa Amaya, kaunti ya Baringo, wenzao wamepeleka mifugo malishoni. Eneo hili lina shule moja pekee ya msingi ya Plesian. Shule hii ilianzishwa zaidi ya mwongo mmoja iliyopita kama njia moja ya kuleta amani kwenye eneo hili lililosifika kwa vita vya kimbari na wizi wa mifugo. Lakini kila msimu wa ukame wanafunzi hukosa kufika shuleni.
Hapa inakuanga shida wakati wa jilali, wazazi wanahama na watoto, shule inabaki empty na kurudi ni shida. Hata ukirudi hauwezi rudi 100%.
Janga la korona pia limechangia kwa wanafunzi wengi kukosa kurejea shuleni. Lakini mamlaka ya kusimamia ukame nchini NDMA imeanza kujenga mabweni kwenye shule zilizo maeneo kame kama njia moja ya kuendeleza masomo kwa wanafunzi hata kama wazazi wao wamehama na mifugo kutafuta lishe.
Children coming together at early age, mixing, being together, being educated together, that as they mature and they enter the adulthood, definitely they not be like their parents, they will not be others, they will have integrated.
Mabweni haya ni ya kwanza kujengwa eneo hili na yanatarajiwa kuimarisha juhudi za amani.
Masomo imesaidia sana kwa sababu maneno ya kuolewa kwa wasichana kwa haraka hii imerudi chini. Sasa masomo inaenda juu kwa sababu ya hii elimu.
Napatanga ripoti ya sasa ya Samburu, wanataka waleta watoto yao hapa. Mimi naona sasa hii facility italeta amani sasa. Watoto wa Samburu watakuwa, ya Pokot watakuwa, wengine kutoka Laikipia watakuwa, na itakuwa na amani.
Ikiwa ni boarding sahihi kama wakati huu watoto nalala hapa na inapata nafasi ya kusoma mzuri, haitasumbuka kama vile ikienda nyumbani nasumbuliwa na wazazi, enda mbuzi, enda maji.
Kuimarishwa kwa miundo misingi hapa kwa shule ya msingi ya Plesian inatarajiwa kuimarisha hali ya elimu hapa ambayo kwa miaka mingi ilikuwa imeathirika na vita na pia ukosefu wa miundo misingi. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Baringo.